Wewe kuna mahali tunafika tunapitia mambo fulani yenye yanafanya tuone kwamba bila Mungu hatufanyi nini? Hatuwezi. Tunastahili kumlilia Mungu. Wapendwa, tusome mstari wa 43. 107:43 inasema, mara nyingi aliwaponya, bali walikuwa wakimwasi kwa mashauri yao, wakidiriki katika uovu wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So hapa Mungu ndio ifikie mahali ameacha watawanywe kwa mataifa wateswe. Mara mingi amewaponya, lakini wao wakaona ni kawaida. Ni kawaida. Mara mingi amewaambia, amewasha, anawaambia woi, tafadhali acheni, fuata hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wao wakafuata mashauri ya kuwapoteza. Bwana asifiwe sana. Lakini ile ambayo ilikuwa ni mashauri ya Mungu waliyakatalia mbali. So ikafanya ni kama vile unaambia mtoto sasa, hii mambo unayafanya lazima uache. Bwana asifiwe. Wacha kumwaga maji, wacha kuchafua nini, wacha kuruka juu, wacha kupanda juu ya miti utaanguka. Unaona mtoto asikii, unachukua nini? Kiboko. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Mungu amechukua kiboko kwa sababu ya Israeli. Ameacha wale maadui waweze kuwatesa, kuwaadhibu kwa kazi ngumu na vitu zingine zenye walipitia, lakini sio vile wanastahili kupitia hiyo magumu kwa sababu wamemwacha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu hapewangi hongo. Haleluya. Mungu leo hatabadilisha neno lake kwa sababu mimi ni bishop ama mimi ni apostle. Bwana asifiwe sana. Hatabadilisha hiyo, Mungu hafanyangi. Haleluya. Mungu anakuanga imara kwa neno lake. Neno lake likusema, Bwana asifiwe. Akisema usidanganye, usinene uongo, usiabudu miungu mingine, usiwe mtu wa hiyo ni hivyo inabakia kwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Hilo neno halitabadilika ati nimedanganya mimi ni pastor sasa sina dhambi. Hapana. Hiyo dhambi lazima nitubu kama pastor iweze kuondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utubu wewe muombaji, intercessory muombaji hodari unaongea kwa lugha. Lazima utubu. Mungu hawezi badilisha neno lake kwa sababu wewe unaomba sana, unaongea na lugha, unafanya miujiza. Hapana, Mungu abadilishange neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa neno la Mungu linasema usitamani, ni hivyo, haibadiliki. Ukitamani hata kama unaitwa jina gani, lazima utahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini siku ya leo? Ni muhimu sana tutambue huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Huwezi kujipendekeza kwa huyu Mungu, lakini ni Mungu mwaminifu, anatenda haki kwa watu wake na siku zote anatamani. Haleluya.
Amen.
Mambo mema yatendeke kwa jina la Yesu. Nataka kusema nini? Wale watu wa Mungu, Mungu aliweza kuwafanyia mambo mengi, lakini wao wakaona ni kawaida, wakapuuza. Wanafanya hii, wanaona Mungu wetu haina hata kuuliza. Sasa alipowaachilia, ilibidi sasa waanze kulilia Mungu. Tusome 44. Sikia 44 inasema nini? Lakini aliyaangalia mateso yao aliposikia kilio chao. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoteseka walikumbuka. Bwana asifiwe sana. Amen. Wakalilia Mungu. Haleluya. Naye Mungu akaona mateso. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie siku ya leo, lilia Mungu kwa jina la Yesu na anayaona mateso yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha Mungu asikie kilio cha mtu siku ya leo. Wacha Mungu ayaone mateso ya mtu siku ya leo na ukombozi upatikane kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha suluhisho ipatikane. Bwana asifiwe. Hata kama kuna mambo yalifanya uende mbali, Mungu asikie kilio na aone mateso kwa jina la Yesu, kwa sababu tunaposoma neno hili tunapata kwamba watu wa Mungu walitawanywa kwa mataifa wateswe ni kwa sababu ya uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha niwape mfano mzuri na mtu jina lake Ayub. Ayub hakuna siku aliteseka kwa sababu ya dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini aliteseka kwa sababu anampenda Mungu, ni mcha Mungu, anatenda matendo mema. Bwana asifiwe sana. So alipoendelea kuteseka, ile mateso ilikuwa ya kumpea Mungu utukufu, ile mateso ilikuwa ya kuaibisha shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Ayubu alipata ushindi mkubwa, maana alisimama imara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nataka kukuambia kuna mateso aina mingi, kuna majaribu aina mingi, lakini kwanza angalia ni ya kukuinua ama ni yenye inafaa utubu, mulilie Mungu akuokoe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usije ukaanza kukemea mambo na kumbe inafaa utubu, Mungu akurejeshe. Bwana asifiwe.
Amen.
Isije kuwa kwamba Unahitajika kuinuliwa kiwango kingine na unalalamika, unaambia Mungu kwa nini? Na kumbe Mungu anataka akuinue kupitia ile mateso ambayo inakupata. Bwana asifiwe.
Amen.
So kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo hapo tunasoma kwamba yeye Mungu hajaribungi mtu, lakini mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Bwana asifiwe. Hiyo ni waraka wa Yakobo ukianzia mlango wake wa kwanza.
Amen.
Ukisoma kuendelea hapo chini mlango wa kwanza utapata yale maneno kwamba kuna mambo yanapata mtu, lakini sio yote ambayo ni Mungu. Kuna ingine ambayo tunasababisha sisi wenyewe. Lakini siku ya leo nataka kusema nini? Wacha tu siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu asikie kilio cha watu wake naone mateso, kwa maana yeye Mungu tunayemuomba siku zote anatuwazia mazuri na siku zote anatuwazia mema. Tusome 45 inasema nini? Akawakumbukia agano lake, akawahurumia kwa wingi wa fadhili zake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unalilia Mungu alikumbuka agano. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiagana na Ibrahimu baba wetu wa imani, na akamwambia wewe kizazi chako nitakibariki. Haleluya.
Amen.
Kizazi yako siwezi kuiachilia. Bwana asifiwe. Kizazi yako nitailinda. So leo hii kupitia Bwana wetu Yesu, sisi ni wana wa Ibrahimu, tuko na agano na Mungu kwa mapigo ya Yesu msalabani Kalvari. Tumelipiwa gharama na damu ya Yesu tuweze kuwa na agano na huyu Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Wewe ni mwana wa agano kuanzia leo kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu natamani ujue siku ya leo. Wewe ni wa agano. Haupaswi kunyamaza hata dakika moja. Unapaswa kuwa imara. Ukijiangalia na kujioji, lilia Mungu akumbuke agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Yes, uko na agano kwa maisha yako siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya mapigo ya Yesu msalabani Kalvari, kwa sababu ya mateso ya Mwokozi wetu, kuna agano kwa maisha yetu. Kuna agano la kutukomboa, kuna agano la kutulinda, kuna agano la kufanya tubarikiwe na tupate mema, tuishi maisha mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wana wa agano sio wana wa kuteseka, wana wa agano sio wana wa kulaaniwa. Wakilaaniwa laana zile zinateremka, asipate mahali pa kushikilia, kwa maana ni wana wa nini? Agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
So siku ya leo nataka ujue kwamba kuna mema Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya agano kwa jina la Yesu wa Nazareti. Umefanyika mwana wa Ibrahim. Bwana asifiwe, kwa sababu ya damu ya dhamana Yesu pale msalabani Kalvari.
Amen. Amen.
Tukisoma mstari wa 46, sikia sasa. Akawajalia kwa kuhurumiwa, haleluya, na watu wote waliowateka.
Amen.
47 inasema, E Bwana Mungu wetu utuokoe, usitunyamazie. Haleluya.
Utukusanye.
Utukusanye kwa kututoa.
Utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunaweza pata kwamba kwa sababu ya huruma za Mwenyezi Mungu, sikia 46, wacha nirudie 46. Akawajalia kuhurumiwa na watu wote waliowateka. E Bwana Mungu wetu utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa ile huruma za Mungu, Mungu akawajalia huruma kwa sababu ya kukumbuka agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nataka kusema nini siku ya leo? Unapoishi ukijijua wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna maisha utakaa yenye sio ya maisha ya kawaida. Kwa maana utakaa ukijijua wewe ni nani, na kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya kwa maana unajua wewe ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So siku ya leo tunaambiwa wale watu walijijua, kwa maana walijua wao ni wana wa wana, walilia Mungu sana. Walipolilia Mungu sana, Mungu akakumbuka agano. Mungu alipokumbuka agano, akawajalia huruma. Bwana asifiwe sana. Na alipowajalia huruma, sasa Mungu anawakusanya na watoa pale pa mateso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi sijui uko katika mateso gani siku ya leo, lakini nakuombea kwa jina la Yesu. Mungu aliyekusanya watu wake katika mateso yao, akusanye kila mmoja aliye katika huduma hii siku ya leo kwa jina la Yesu. Usipakie katika mahali pa kulia tena. Mungu akutoe mahali pale penye unalia. Mungu akutoe mahali penye unafinyika, mahali penye unaona hauna amani. Mungu akutoe mahali pale, akukusanye kutoka kwa yale mataifa ambayo yanakuonea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna kitu ya uchungu ni kuonewa. Haleluya.
Amen.
Mtu akikuonea, adui akikuonea, kwanza adui akikuonea ni makosa sana, kwa maana anaweza kukukata hata mkono na asione ni kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akikunyang'anya kile ambacho kingekusaidia au ni kitu kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao maadui tumewaona wako katika society. Haleluya.
Amen.
Kuna maadui ambao unakuta mtu amebakia tu na kitu ambayo ingemshikilia, kwa mfano ni shamba. Haleluya. Lakini huyu adui anaona hii shamba hana mtu wa kutetea huyu, anachukua ile shamba akimiliki, akisema ni yake kwa njia ya uongo bila huruma. Ni aina ya maadui. Maadui kuna aina mingi. Kuna maadui wa kiroho na kuna maadui wa kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maadui ambao wanatamani upatwe na mabaya aina mingi, lakini yeye Mungu anapoingilia kati anakusanya baraka zako zile ambazo zilitekwa nyara na nani? Na maadui. Bwana asifiwe sana. Anakusanya vifungo ambazo zinafanya ambazo ulifungwa zinavunjika kwa sababu Mungu anakuhurumia. Haleluya. Siku ya leo nataka kusema nini?
Amen.
Kwa sababu ya neno hili. Bwana asifiwe. Wacha kilio yetu siku ya leo, kilio ya kanisa hili iweze kufikia Mungu. Kuanzia dakika hii mambo yabadilike kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunaambiwa kwamba wakati Mungu alikumbuka agano, alipokumbuka agano, Bwana asifiwe, alikusanya wale watu, maana aliona mateso yao, hakuwacha waendelee kuteseka tena.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku ya leo hutaachiliwa uende kuteseka tena, kwa sababu wewe ni mwana wa agano.
Amen.
Haleluya. Yesu ameteswa kwa ajili yako, damu yake Yesu inatiririka ili uokolewe na ukombolewe katika kila aina yote ya mabaya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na hivyo nakuambia siku ya leo kwamba wewe mwana wa agano, kilio chako siku ya leo kimufikie Mungu.
Amen.
Mungu akumbuke agano, ayaone mateso, na mkono wa Bwana usikupite, mkono wa Bwana ukuguze siku ya leo, kukutoa katika kila mapambo yamekusukuma, wale maadui waweze kuaibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote waseme amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye ni Mungu anatenda mema kwa watu wake.
Amen.
Kwa maana yeye ni Mungu anaokoa watu wake. Kwa maana yeye ni Mungu aachilii watu wake mikononi mwa maadui. Kwa jina la Yesu, wanapomulilia hawataendelea kukaa kwa maadui tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mwana wa agano, umeokoka kwa damu ya Yesu pale msalabani Kalvari, umefanyika mwana wa agano. Haleluya!
Amen.
Agano la damu ya Yesu linafanya ukombolewe katika kila aina yote ya shida. Wewe lilia Mungu kwa imani, kaa katika neno la Mungu, kaa katika makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu, naye Mungu akukumbuke.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mzuri sana kujijua. Wakati umeokoka, kuna mambo unapaswa kuyafanya na kuna mambo hupaswi kuyafanya. Kwa jina la Yesu, unapojitambua wewe ni nani, hakika Mungu atakuachilia. Wakati mwingine tunajikuta tunapitia yale ambayo yanatuvunja moyo na kutushusha chini sana, kwa sababu hatujijui sisi ni akina nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So siku ya leo natamani tu huyu Mungu ambaye alisikia kilio cha watu wake siku ya leo asikupite kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ambaye aliona mateso ya watu wake siku ya leo aone ambao unayapitia na kuvunja moyo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ni Mungu anaishi, maana yeye ni Alfa na Omega. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye halinganishwi na chochote, lakini yeye ndiye Muumba vyote, Mungu wa dunia yote, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapofikisha neno hili mahali hapo na kuombea baraka za Mungu ambazo haziwezi kuzuilika na chochote kile, sikufikia siku ya leo kwa sababu ya rehema za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akufiche na kila mabaya ambayo adui ameyapanga kwa maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu na akutie nguvu katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu inuke kwa jina la Yesu, akutoe, afungue. Bwana asifiwe sana. Kila kifungo pale penye umefungiwa sikuachilie in the name of Jesus, kwa
Amen.
Amen.
maana yeye anaweza na anastahili, ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusimame sasa kwa miguu yetu tuweze kupata praise moja. Haleluya. Baadaye tutaingia katika maombi ya kumshukuru Mungu.